Ilivyo desturi yetu, Samuni Mzwanda, leo katika makala yetu ya Ukweli Mchungu tutaangazia mambo machache, lakini hatutochelewa tutafufua kidogo makaburi, na wale watakaokuwa wameguswa ni waombe radhi tu mapema, kwa sababu tutafufua makaburi kidogo. Leo nataka kwenda kugusa maeneo machache. La kwanza nitaanza na eneo la Magomeni Kota. Kabla ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuingia madarakani, eneo la Magomeni Kota wale wakazi wapatao 644 kama sikosei, 644 walihamishwa kwa kigezo kwamba eneo lile limechukuliwa na mwekezaji. Na baada ya yule mwekezaji kukaa miaka 5 bila kuliendeleza eneo lile, Magufuli alipoingia madarakani, kitu cha kwanza alichokifanya pia ni kuhakikisha, miongoni mwa vitu ambavyo amefanya mapema ni kuhakikisha eneo lile anarudisha serikalini, anaagiza nyumba zinajengwa, wale waliofukuzwa katika eneo la Magomeni Kota kupelekwa eneo jingine watarudishwa pale, watakaa katika nyumba mpya zitakazojengwa na Magufuli kwa muda wa usiopungua miaka 5 bure. Eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, watalipia zile nyumba kidogo kidogo baada ya miaka 5 kumalizika, ili waweze kuzimiliki hizo nyumba moja kwa moja, kama sio wao hata watoto wao. Jambo la pili nataka niseme, haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya, yanawagusa Mtanzania mmoja mmoja, yani kwa asili yetu, hasa Watanzania wa hali ya chini. Upande wa pili, hebu chunguzeni katika misafara kuanzia ya viongozi wetu waliopita mpaka msafara wa Magufuli. Ni msafara upi mlishawahi kuona watu wanang'ang'ania, wanagombana na watu wa usalama kutaka kufikisha kero zao kwa Mheshimiwa Rais? Hii imetokea kwa awamu ya Dr. John Pombe Magufuli. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wana imani kwamba yule ndiyo mkombozi, yule ndiye ambaye anaweza yule ndio ambaye anaweza kutuvusha, yule ndio ambaye anaweza kutatua. Na alipowapa nafasi kuwasikiliza, wakina mama wengi wameleta kero zao kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Amewasikiliza na zingine amezitatua papo kwa hapo. Jambo jingine la tatu, angalieni hospitali. Hospitali zote hizi za serikali, zote za serikali ndio hospitali rafiki kwangu mimi raia maskini, mimi raia, na hizi hospitali ndio watu marafiki. Sawa, tena raia wa tabaka la chini. Hapo mwanzo hospitali hizi inafahamika huduma zake zilivyokuwa, lakini ameingia madarakani ameziboresha, huduma ya dawa imepatikana. Tofauti na hapo, tunajua sio katika kasi ile, lakini afadhali kwamba kuna vitu vimefanyika kuhakikisha kwamba analenga huyu raia wa hali ya chini kabisa, na ametufikia. Hospitali hizi zimeongezwa vitanda, huduma ya afya imeongezwa maradufu, madawa ndio kama vile mmeona wenyewe, mmetafufua kidogo makaburi, na wale watakaokuwa wameguswa ni waombe radhi tu mapema, kwa sababu tutafufua makaburi kidogo. Ukweli Mchungu 2020 2025 huu hapa.
6.
Tulikuwa na mtambo wetu wa kuchapa magazeti ambao ulikuwa tunachapa modern. Huo ndio ulikuwa unatusaidia saidia, angalau kulikuwa cost zilikuwa sio nani sana. Sasa hivi hatuna hata mtambo wa kuchapa gazeti.
Umeenda wapi?
Huo mtambo umeuzwa. Uliuzwa.
Umeuzwa na nani?
Kama chuma chakavu tena.
Halo, hebu tuambie umeuzwa na nani?
Mwenyekiti, taarifa tulizonazo sisi ni kwamba mtambo ule ulikuwa hauwezi tena
Twende taratibu. Umeuzwa wapi? Kwa sababu kama ulikuwa hauwezi, kwa nini umeuzwa?
Mwenyekiti, mtambo ni chama kilisimamia.
Nani aliuza?
Kwa sisi kama management.
Sasa unafahamu hilo mwenye nani?
Mimi nalifahamu.
Kwa hiyo ilitengenezwa line ikauzwa ile kwa shilingi milioni 6. Ndio. Alafu akatengenezwa yule mwenye amana, inawezekana ni mtu binafsi na inawezekana akawa ni wa CCM. Ndio. Ili akawa analipwa milioni 56. Na hiyo amana ni ya nani?
Jamani.
Jamani, ni ya nani? Wala hamjui mwenyewe.
Ni Wahindi.
Jamani, mimi nimewaelewa sana.
Mwenyekiti, kingine changamoto.
Bado mnataka kuongea?
Nenda pale Lumumba. CCM ilikuwa na mitambo yake ya uchapishaji wa magazeti. CCM ilikuwa na TV yake. Nani aliuza TV ya CCM na nani aliuza mitambo ya CCM? Kinana, Nape na aliyekuwa mwenyekiti mstaafu wa Dodoma CCM, Mzee Kimbisa, wanajua. Sasa wakinilazimisha, wakiendelea kuongea pumba zao, nitatoa vielelezo.